Sasa kwenye upotevu, attributing factor ya maji kupotea si tu miundombinu. Tumeambiwa moja wapo kubwa na kwenye taarifa limeonyeshwa ni wizi. Yaani mwizi anaturudisha nyuma. Mtaona kuwa tuna kazi ya kufanya. Na ziko mamlaka ambazo zinaongoza kwa upotevu wa maji. Nilikuwa nasoma kwenye ripoti, nitazitaja tano tu, na si kwa ubaya, kwa nia ya kupeana changamoto tukafanye kazi zaidi. Lakini kabla sijasoma hizo, labda nizitaje ambazo zimejitahidi sana kwenye kudhibiti upotevu wa maji. Sasa kuna mtu anaweza akasema, oh, unajua kule watumiaji wachache. Hapana, mtaona hata kule wanakopotea utakuta watumiaji ni wachache vile vile. Kwa mfano Maganzo, wao wamejitahidi sana, upotevu ni 4%, Nzega 6%. Wapigeni makofi msionee wivu. Kashwasa 11%, Biharamulo 12%, Mwanhuzi 13%. Hawa ndio tano bora waliodhibiti upotevu wa maji. Tuwapigie makofi wote kwa pamoja. Alafu wako watano ambao wanaongoza kwa upotevu. Hawa hawapigiwi makofi, tunanyamaza tu, tunasikiliza. Rombo, nitaje asilimia 70. Handeni 69%. Mugango Kiabakari 64%. Ifakara pamoja na kulima mpunga kwa wingi 56%. Na Kilindoni 55%. Sasa kwa hali tulionayo ya upotevu wa 70%, maana ni kwamba maji yanayowafikia wananchi ni kidogo sana kwenye hayo maeneo. Mheshimiwa Waziri, hilo ni eneo la kuangalia na tuliangalia. Inawezekana kuna sababu za msingi zinazosababisha hali hii, lakini kwa kweli tumesoma ili tufanyeje sasa kama hatuwezi kuondoa tatizo hili? Lazima tutafute namna ya kuondoa hili tatizo. Na niwaambieni, document hii ni public document. Wananchi wataisoma, wataona hali halisi ilivyo. Na tungependa kuona kila mtu aliye karibu na maji basi anayapata. Maana access ni jambo jingine, connectivity ni jambo la pili. Ni muhimu sana watu hawa waweze kuwa wameunganishwa. Jambo la pili ni ukosefu wa huduma bora za usafi wa mazingira na upungufu wa miundombinu ya kutibu maji safi na maji taka. Ni mamlaka za maji 11 tu, sawa na 13.4% kwa mujibu wa taarifa ya maji hii tunayozindua leo, ndizo zina mtandao wa maji taka. Hapa naziomba mamlaka za maji kuweka mkazo kwenye masuala ya usafi wa mazingira ili miundombinu hii iweze kupatikana. Na la nne ambalo ni muhimu sana ni gharama kubwa za uendeshaji zinazochangiwa na upotevu wa maji. Kwa hiyo kama unawekeza kwenye maji halafu maji mengi yanapotea, mathalan 70% ya maji yanapotea, maanake ni kwamba cost of operation zitakuwa za juu tu, hutaziweza kwa sababu kile unachokusanya huku na kile unachoweka havikutani, na kwa kuwa havikutani utaishia kusema gharama ni kubwa kuliko hela tunazopata. Changamoto hizi zinahitaji mipango madhubuti na ushirikiano wa wadau wote wa sekta ya maji, yani serikali na sekta binafsi, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kufanya kila kitu, inawahitaji watu binafsi kuweza kuondoa hizi changamoto. Napenda kusisitiza vile vile kuwa ili kila Mtanzania apate huduma bora ya maji na aishi katika mazingira safi, basi naelekeza yafuatayo kwa mamlaka za maji zifanyie kazi kuanzia hivi sasa. La kwanza ni kuweka mikakati thabiti ya kupunguza kiwango cha upotevu wa maji kama nilivyosema, ili kuepuka hasara nilizozitaja. Kwa mwaka huu upotevu huu nimewaeleza umeleta hasara ya bilioni 114.12. Ni fedha nyingi sana ukilinganisha na uwezo wa kibajeti tulionao. Lakini la pili, kujihusisha pia katika swala la usafi wa mazingira kwa ajili ya afya na ustawi wa jamii.
Swala hili ni mtambuka, liendelee kuwa sehemu ya kipaumbele cha sekta ya maji. Nimejulishwa vile vile wizara imeandaa mpango mzuri sana au mwongozo wa usimamizi wa huduma ya maji safi na tope kinyesi. Naomba mwongozo huu ulenge kutoa mwelekeo wa kitaalamu na hatua za utekelezaji zinazolenga kuboresha hali ya usafi wa mazingira na upatikanaji wa maji. Na kwa msingi huo basi naziomba mamlaka zote husika kuhakikisha kuwa zinausoma kwa kina mwongozo huo na unatekelezwa kwa vitendo, usisalie kwenye makaratasi. Jambo la tatu, naomba vile vile tuongeze juhudi katika uwekezaji katika uzalishaji wa maji. Hii itasaidia kuziba pengo lililopo la uzalishaji maji, sababu wastani na uwiano wa uzalishaji maji dhidi ya mahitaji halisi kwenye taarifa hii ni 45%. Yaani ukiangalia ratio kati ya uzalishaji pamoja na mahitaji ni 45%, wakati uwiano wa uzalishaji wa maji dhidi ya uwezo wa miundombinu tulionayo ni 54%. Pamoja na haya yote, mamlaka za maji zinapaswa kutekeleza kikamilifu mapendekezo yote yaliyo kwenye hiyo taarifa, ili mwakani tutakapokutana kwa kibali cha Mwenyezi Mungu, basi tuzungumze mambo mengine, tusizungumze haya. Nikiwa naelekea mwishoni, naomba nichukue nafasi hii kwanza kukupongeza sana waziri pamoja na wizara yako kwa kazi kubwa mnayoifanya kwenye sekta ya maji. Jamani, mnyonge mnyongeni haki yake mpeni. Ukitaka kujua tuna hali gani, angalia tulikotoka. Tulivyokuwa jana na leo kuna tofauti kubwa. Pamoja na changamoto tulizonazo, tukiri kwamba matatizo mengi ya maji yanatafutiwa majibu kwa haraka. Na nitoe wito kwako waziri, katibu mkuu na watendaji wote.
Mheshimiwa mgeni rasmi, leo nimesimama pamoja na hizi changamoto zote chini ya bodi ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Mark Mwandosya pamoja na management ya EWURA chini ya Dr. James Andilile, wamefanya kazi kubwa, wamefanya kazi nzuri, kazi kubwa, kazi nzuri. Nasema wazi kabisa, leo tumepata nafasi, mimi nakamilisha kwenye mwaka wa 5, unapita huko reform kubwa zimefanyika. Tuliomba nafasi kwamba swala hizo ya taarifa za utendaji zisiwe za kawaida, kwamba sawa tunawapa hawa watendaji ambao wamefanya vizuri na wale wasiofanya vizuri tuwabainishe ili tuweze kuchukua hatua, kwa sababu ukurugenzi sio suti, ukurugenzi ni performance. Umefanya nini? Na hili swala la upotevu wa maji liseme tu kwenye swala la asilimia, lazima tuliitem katika fedha. Umesema umepoteza 40%, ziinvest kwenye fedha, ni kiasi gani cha pesa umekipoteza, ili upate feeling. Nashukuru sana EWURA, nawashukuru sana, tuwapigie makofi mengi sana sana sana. Nafarijika kuona katika swala la bili za maji tunakwenda vizuri. Nafarijika kuona sasa hata kwenye swala la upotevu wa maji. Zamani unakuta mtu anaweza akatuma message, hakuna mtu anamuuliza maji hapa yanavuja. Mtu maji hana mwananchi, lakini anakuta eneo yamepotea. Leo tunaona ushirikishwaji, tumeona DAWASA namna mnavyowashirikisha wenye vitu wa serikali za mitaa, manake wale ndio wenye wananchi watakupa taarifa ili tuweze kwenda vizuri. Maelekezo kama wizara tuliyoyatoa ni kuunda task force kuhakikisha kwamba inapotokea dharura watu wanafika haraka kwenda kuzitatua. Lakini tumetumia chuo chetu cha maji kuwa na teknolojia ambayo itadetect kwamba eneo fulani lina upotevu wa maji ili wizara na mamlaka zake za maji ziweze kutatua hii changamoto.